Tabu kutoka Director Mtamani TV. Leo nimekuwa mgeni ndani ya ofisi hizi, wacha nimkaribishe mwenyeji wangu naye ajitambulishe, kisha tuendelee na lile ambalo limetuleta hapa. Karibu.
Kwa majina ninaitwa Josephat Peter Sambua na kwa sasa ndio kaimu afisa mtendaji wa kata ya Bonyokwa.
Nikushukuru kwa utambulisho. Kata ya Bonyokwa ni moja ya kata 36 za manispaa ya Ilala. Sasa hivi tunaona kuna tukio kubwa limetokea kutoka Bonyokwa kuja Kisiwani la uhamaji wa ofisi. Wananchi wangependa kujua una taarifa zipi ama una tangazo lipi kuhakikisha wanapata uelewa mkubwa badala ya kuhangaika hapa na pale.
Ni kweli kata ya Bonyokwa ni moja wapo ya kata 36 za manispaa Ilala, ambapo kata hii ni mpya na imeibuka kutoka kata ya Kinyerezi. Na tangu imeanza kata yetu imeanza mwaka 2016 baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 wa rais. Na kikubwa hasa ambacho kimetufanya tuongee leo, kuanzia sasa nawatangazia rasmi wananchi wote wa kata ya Bonyokwa, kwa maana mitaa yote mitatu, mtaa wa Bonyokwa, mtaa wa Kisiwani pamoja na mtaa wa Msingwa, kwamba ofisi zipo mtaa wa Kisiwani, ambapo ni katikati, kwa maana kwamba mtaa wa Msingwa unaweza kufika Kisiwani kwa wepesi na mtaa wa Bonyokwa unaweza kufika Kisiwani kwa wepesi. Lakini vile vile nipende kuwatangazia tu umma wa wananchi wa kata ya Bonyokwa, maafisa ugani wote ambao wanahitajika kuwepo kwenye ofisi wapo, kwa maana kwamba afisa elimu kata yupo, afisa maendeleo yupo, afisa ustawi yupo, afisa kilimo yupo, afisa mifugo yupo, afisa majengo yupo na afisa biashara yupo. Kwa hiyo huduma yoyote ambayo kama mwananchi unahitaji kutoka kwenye ofisi yangu basi inapatikana rasmi. Karibuni, karibuni, karibuni sana.
Ndugu zangu wananchi wa kata ya Bonyokwa na mitaa yake yote mitatu, baada ya kupata tangazo rasmi kutoka kwa mtendaji kata kwamba sasa ofisi zimehama kutoka mtaa wa Bonyokwa na kuja mtaa wa Kisiwani kwa maana ya senta. Labda tupate kujua kutoka kwako mtendaji, sababu za kuhama ni zipi kutoka Bonyokwa na kuja mtaa wa Kisiwani?
Sababu hasa za kuhama kutoka kule ambapo tulikuwa tuna ofisi ilipo, kwanza ni kwa msingi kwamba zile ofisi zilikuwa ni za kupanga, na uongozi wa manispaa kwa maana ya mkurugenzi pamoja na mstahiki meya na madiwani wote kwa ujumla na watendaji walikaa na kutafakari na kuona swala la kupanga linachukua gharama kubwa zaidi. Hivyo basi, kama uongozi wa kata tulifanya utaratibu tukapata eneo na ofisi zimeweza kujengwa. Kwa hiyo tumeshatoka sasa kwenye jengo la kupanga, sasa hivi tuko kwenye ofisi za kudumu.
Ndugu zangu wa kata ya Bonyokwa, wananchi wote, kama Mheshimiwa mtendaji alivyoeleza kwamba sasa hivi ofisi rasmi zimetoka zimehamia huku, sababu kubwa kule ilikuwa imepangwa, hapa sasa ni majengo rasmi ya serikali, mtaa wa Kisiwani maarufu kwa Litopili. Labda nikupe nafasi mtendaji, kama una lolote lile, karibu nafasi yako hii sasa.
Asante ndugu mtangazaji. Jambo la kwanza ambalo ningeweza kulisema ni kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya pekee ambayo ametuwezesha tuko hai mpaka sasa, lakini pia tumeweza kuwepo katika mazingira haya ya ofisi mpya tukiwa salama, tukitekeleza wajibu wetu inavyopasa. Lakini jambo la pili, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa manispaa Ilala, kwa maana ya mkurugenzi, mstahiki meya, madiwani na watendaji wote wa manispaa Ilala kwa namna ya pekee na kwa jinsi ambavyo wameweza kuliona jambo hili na kuwezesha ofisi kujengwa katika eneo la kata yetu ya Bonyokwa. Na jambo la tatu, nipende kutoa shukrani kwa aliyetoa eneo, anaitwa Bwana Ima. Huyu bwana ametupa eneo na tumeweza kujenga ofisi.
Eneo limetolewa bure kabisa bila masharti na tumeweza kujenga ofisi yetu kata. Ninaomba sana wananchi waitumie ofisi hii kwa ajili ya kupata huduma zozote zile wanazozihitaji. Sisi tuko tayari kuwatumikia, na kama ambavyo tunatekeleza sera za Chama chetu cha Mapinduzi na kwa kufuata mwongozo na matarajio ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Joseph Pombe Magufuli, tuko tayari kuwatumikia wananchi kwa namna yoyote, wenye shida, wenye matatizo, wenye kuhitaji maelekezo, basi tuko tayari. Kama kuna vikundi vinahitaji kujiunga na kufanya shughuli zao, sisi kama ofisi tuko tayari kuwatambua na kuwapa maelekezo yanayotakiwa. Mwisho kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa Director Mtamani TV. Hawa wamekuwa ni chombo cha muhimu sana kwetu sisi katika kutoa habari, kutoa maelezo na kutusaidia kufikisha huduma zetu kwa wananchi. Nina imani kabisa ndugu mwananchi, utakapokuwa unaangalia kipindi hiki, basi utakuwa katika nafasi nzuri ya kutambua sasa kwamba huduma yoyote unayoitaka uipate wapi. Karibuni sana kata ya Bonyokwa, karibuni sana ofisi yetu ipo katika mtaa wa Kisiwani. Ninawashukuru sana, asante sana mkuu. Nashukuru sana.
Ndugu yangu na mtazamaji wa TV yako bora kabisa ya Director Mtamani TV inayopatikanika YouTube channel kwa Director Mtamani TV. Itazame leo, subscribe ili uweze kupata habari, burudani na matukio kadha wa kadha kwa wakati. Usisahau pia kushare kwa wadau wako FB, Instagram, WhatsApp na kwenye magrupu kadha wa kadha, ili nao waweze kuhabarika, kuburudika na kuelimika. Na kuaga ndugu yako Mariatap kutoka Director Mtamani TV kutokea hapa ofisi za kata ya Bonyokwa. Bye bye.